Your Excellency sir, kwa heshima yote, na mama Martha na waheshimiwa walioko hapa na kila mtu, karibuni. Wananchi, Azimio, kwa majina naitwa Patricia Pwai, natoka pande wa Ziwa. Nimeokoka. Neno la Yesu, neno la Mungu inanisukuma kila siku. Kwa 24 hours Mungu ni mlinzi wangu. Mnasikia? Wengi Uasin Gishu mnajua mimi. Mimi ni mzee, sitaki uongo. Huyu kijana tangu 1992 aliunda pesa bandia. Kabla ya hapo, wakati alikuwa mtoto namna hii 1973 74, wakati akisoma banda la Ziwa anaitwa Kerotet, alikuwa mwizi sugu ya raba na kalamu. Ya tatu, kama ilikuwa bana baba 1995 serikali ya Moi KANU ilikuwa imeanguka. Kweli uongo baba? Baba aliokoa nchi, ilikuwa imekataliwa na IMF na World Bank kwa ajili ya pesa ya huyu kijana aliiba. Huyu kijana, mimi ni Mnandi asili. Hawa ni mji wa Kale na kabila yote wa Kenya wako hapa. Na mimi nataka hakikishia baba leo na dunia mzima ya kwamba hata president yetu mtukufu Rais Kenyatta na mama yake Ngina ya kwamba wazee wa Kinandi hawajui Ruto alitoka wapi.
Chanzi sana. Chanzi sana. Chanzi sana. Chanzi sana.
Your Excellency sir, Ruto hapana Mnandi. Musikie leo ninapozungumza hapa, ameingiza watoto wetu kina Henry Rotich alisoma Harvard University kwa masaibu ile hapana onekana. Digirii ya Harvard ya Henry Rotich, Minister wa Finance, imetupwa kwa rubbish pit. Ajulikani alisoma kwa ajili alitumia kuiba pesa ya nchi. Na nyinyi wananchi watukufu wa Kenya, vijana kwa kina mama, mujihadhari jameni, msilale nyumba ya wauni.
Chanzi sana.
Nyumba ni kwa baba na mama peke yake, msiingie nyumba ya wauni. Juzi hata mbeleni akiwa mtoto yule baba alimutigilia, alimuchapa, alipiga baba yake. Baba amepiga kina waheshimiwa marehemu Jasire. Juzi naita Eugene mama alipoenda Ulaya anatangaza mwili ya mama yule alitusaa. Mwili wa mama labda mwenda wazimu aseme au mnyama yule amezungumza msituni, sio mtu iko ajili tu mama nasema mama. Kweli uongo? Baba, nataka ambia wewe ya kwamba Kigeti ni yako, Baba yako alisema 62 Kenyatta tosha. Juzi wewe uliona msukosuko, KANU imetunyanyasa, ukasema Kibaki tosha. Sasa jameni, Uhuru mwenyewe amesema Raila tosha. Sisi kwa nchi hii tangu Kenyatta achukue usukani 2013 hatujasikia mtu amepotea amenyongwa na Kenyatta, hatujamwaga damu. Jameni, huyu kijana anapiga kibua, huyu mama kijana we kweli anapiga kibua, anatakia nini nyinyi? 2017 akasema, akazunguka North Rift na makansela na masenators na magavanas wa North Rift, akasema msipande mahindi. Alisema msipande mahindi, panda avocado. Alisema mulifanya agreement na serikali ndio mupande mahindi. Ni ajabu saa hii yeye analia, anasema ati yako na hasira, watu iko na njaa, iko na tabu, na yeye ni tabu number 1. Yeah? Juzi anakimbia Mombasa, yeye ni sikuota kutoka Uasin Gishu, sikuota pande wa Elgeyo Marakwet hapo shamba ya Jagir, sikuota pande wa Narok shamba ya yule vice president wa tatu, sikuota pande wa Laikipia, ako sikuota pande wa Taita Taveta. Sasa atasoli tabu yenu au yeye ni sikuota kwanza? Nani sikuota number 1? Nani sikuota number 1? Ataweza kusaidia nyinyi? Atawasaidia kweli? Jameni, mimi ni mzee wa mwaka 81. Karibu nasema najua kutoka bahali. Wakati nililia 2015 nikasema ya kwamba heri kukufa kuliko kuishi Kenya. Kwa mkutano wa maseneta saba ukumbi wa Eldoret, nilisema na sababu, mnasikia? Niliona vile huyu kijana anapopeleka inchi, anapodanganya president, mpaka sasa inchi tuko namna hii. Poleni wananchi, mtulie, wale watakuja kuwasaidia ni baba na mama, hakuna mwingine. Thank you.
Wakenya muko aje? Vijana makofi.
Haya, Eldoret oye! Huyu mzee ni shujaa ama sio shujaa? Huyu ni shujaa, sio shujaa? Sasa nataka kumwalika msichana ambaye ameimbia baba, anaitwa Sylvia Kenei. Wacha aje aimbe kidogo ili watu wasikie.